Mkumbuke Mungu wakati wote. Inasema mkumbuke Mungu wakati wote. Remember God always. Sasa tuombe. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Umetupa neema hii tuweze kuanza na wewe. Naomba sasa utubarikie napofungua neno lako hili katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo limejengwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na mstari wa 9 na mstari wa 16. Tuweze soma pamoja. Mstari wa 9 unasema, basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Nayakumbuka makosa yangu leo. Mstari wa 16 unasema, Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Ili ukielewe kisa hiki vizuri cha somo la leo, inabidi uanze na sura ya 39 40. Wote tunakumbuka kisa cha Yusufu, kwa wale ambao mnasoma Biblia vizuri. Yusufu hakupendwa na ndugu zake. In fact, nadhani kama isingekuwa Ruben na nani na Yuda, Yusufu angeuawa. He would have killed with his own brothers. Lakini neema ya Mungu ilikuwa na yeye. Na mnafahamu jaribu ambalo alilikwepa. Pengine ile naweza kulifundisha jioni. Kutoka kwa mke wa mmoja wa viongozi, nitumie lugha hiyo, Farao. Lilikuwa ndio jaribu lililompeleka gerezani, maana alitungiwa uongo. Unajua kuna watu hapa duniani ni wanafanya makosa lakini hawapendi kuyakubali makosa, alafu wanawatengenezea wengine makosa kutokana na makosa yao wao wenyewe. Yaani wao wamefanya makosa lakini hawakubali makosa, na baada yake yale makosa yale yale waliotenda wao wanawatengenezea wengine nini? Makosa, waonekane kuwa wamekosea. Ndicho kilichofanyika. Na Yusufu akapelekwa gerezani, na kule alikutana na mkuu wa wanyweshaji aliota ndoto, alifungwa huko gerezani, alikuwa huko, huyo mkuu wa wanyweshaji akaota ndoto, akamwambia Yusufu aitafsiri. Na Yusufu aliitafsiri ile ndoto. Lakini unajua huyu jamaa alipopata baraka akamsahau nani? Akamsahau Yusufu. Akamsahau Yusufu kabisa. Sasa baadaye kulipokuwa na shida kwa Israeli ya njaa na kila kitu, mfalme si aliota ndoto. Ndio aya ya 9 sasa anayakumbuka makosa yake. Anamkumbuka Yusufu wakati tena akiwa amepatwa na nini? Na changamoto. Unajua kuna marafiki zetu hapa leo unaweza kumtendea jambo zuri zuri, akishafanikiwa sawa, anakusahau kabisa. Yaani hata kama ni dogo ulimtendea, hujampa pesa nyingi, haujampa mamilioni, ulimpa tu pengine mawazo ama ukampa tu shilingi 10.
Jonathan, shilingi 10 tu kampa. Alikuwa na njaa kweli, lakini akishashiba anasahau mateso yote, anasahau hata waliofanya akawa pale, anawasahau kabisa kabisa kabisa, anawasahau, yaani anawasahau kabisa, anawasahau mpaka na sura, anawasahau mpaka na sura, anasahau mpaka kwao, anasahau mpaka na njia zao, anasahau kila kitu, kila kitu. Kuna mmoja niishe kumsaidia, ikawa tunamkumbusha mapito, akanisahau kabisa, akasema mimi wala hata sikufahamu wewe. Akaniambia usitumie utumishi wako kunitafuta tafuta, lakini mimi sikuwa natafuta chochote kwake. Tena nilimwombea akawa mtu mkubwa tu. Tena wakati huo alikuja mpaka nyumbani kwangu kabisa nilipokuwa naishi. Pasta, nataka hii nafasi niombee. Niombee. Kaambia mimi kwa sababu ukija kwangu nataka maombi utapata. Na alipata. Lakini baada ya hapo alibadilika kabisa kabisa, na hata alinisahau kabisa mpaka wa leo. Na nikimkumbusha mapito yake nagombana naye. Watu unaweza kuwasaidia leo wakakusahau. Shibe ni mbaya sana. Mafanikio yoyote ambayo hayana msingi wa Mungu ni mabaya sana. Mafanikio yoyote, yawe ni ya elimu, yawe ni ya kiongozi, yawe ni ya kifamilia, kama hayana msingi wa Mungu, kama yatamuondoa Mungu, kama yatamsahau Mungu, hayo sio mafanikio. Utamsahau tu Mungu. Unajua huyu mkuu wa waonyeshaji in fact alimsahau Mungu wa Yusufu. Maana ile ndoto aliyetafsiriwa ilitokana na Yusufu kumtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo maana yake alisahau watu wawili, alimsahau Mungu akasahau na nani? Na Yusufu. Kwa sababu mafanikio yote ulio nayo, mimi ninaamini hata huo mtihani unafaulu leo, haukufaulu kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Kuna mtu alisaidia ukafika hapo. Soma discussion pamoja, ndio ukapata kama ni C, kama ni B, kama ni A. Alimsahau Mungu wa Yusufu, akamsahau na Yusufu. Baadaye sasa ndio anakumbuka, hey, kumbe kuna mtu nilipokuwa katika shida zangu, tena yule mtu alikuwa gerezani kabisa, alinitafsiria ndoto na ikawa ya kweli, ikawa ya kweli. Rafiki yangu, asubuhi ya leo usimkumbuke Mungu wakati wa matatizo peke yake. Mwambie jirani yako, usimkumbuke Mungu wakati wa matatizo. Usimkumbuke Mungu wakati wa matatizo. Mkumbuke Mungu katika raha na shida. Mtafute Mungu katika raha na shida. Bwana asifiwe. Mkumbuke Mungu katika raha na shida. Kama unamkumbuka Mungu wakati wa mitihani, it may be too late for you. Kama unamkumbuka Mungu wakati umepigwa na magonjwa, it may be too late for you. Kama unamkumbuka Mungu wakati mahusiano yako yamekuwa ni mabaya kabisa mpaka unawaza hata kujimaliza, kujiua, it may be too late for you. Kama unamkumbuka Mungu ikiwa ndoa yako imeshachafuka.
Ya kutosha, umekopa. Sasa no way. Ukiangalia sayari yako slipu yani ni neema tu ya Mungu. Ni zero balance, madeni tu, madeni tu. Too late. Too late. Usimkumbuke Mungu wakati wa matatizo. Wengi wanamkumbuka Mungu wakati wa matatizo. Mambo yamewashika, yamewabana. Yo, pastor niombee. Namtuma request. Niombee. Hamna. Hiyo itakuwa umechelewa. Inaweza ikawa imechelewa. Lakini hata hivyo Mungu ni wa neema sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo mawili hapa. Hivi kweli ingekuwa wewe ndio Yusufu, ungeendelea kumtendea mema huyu mnyweshaji? Sema kibinadamu, ingekuwa ngumu, si ndio? Kwa hiyo mambo mawili tunajifunza leo. Kumbuke Mungu wakati wote, lakini watendee mema adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Watendee mema adui zako. Na Yusufu alijibu vizuri, akasema Mungu atampatia Farao majibu ya nini? Ya amani. Watakie amani adui zako, watakie mafanikio adui zako. Bwana asifiwe. Watakie amani adui zako, watakie mafanikio adui zako, hata kama wamekusahau wewe, wakikukumbuka wakati wote, watakie mema, watakie mema. Usiwatakie mabaya, watakie mema, waombee, watie moyo, watumie message za kuwatia moyo, waombee, maana Bwana amekuweka hapo kuwa baraka. Bwana amekuweka hapo kuwa baraka. Yusufu alikuwa katika shida kubwa gerezani, lakini bado alikuwa baraka. Alikuwa nini? Baraka. Hata wewe katikati ya bonde la shida na changamoto, endelea kuwa baraka. Endelea kuwa baraka. Endelea kuwa baraka. Shike mkono jirani yako, mwambie endelea kuwa baraka. Mwambie endelea kuwa baraka.
Endelea kuwa baraka.
Mtamkie maneno haya, muangalie vizuri. Mwambie endelea kuwa baraka.
Endelea kuwa baraka.
Katikati ya bonde la mauti, endelea kuwa baraka.
Amen.
Katikati ya changamoto, endelea kuwa baraka. Tena kwa yule ambaye amekusahau, mkumbuke. Hata kama ni adui yako, mkumbuke. Mtendee mema.
Amen.
Mtendee mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Watendee mema watu. Yesu katikati ya changamoto, mwizi mmoja huku mwingine huku, lakini bado aliwatendea mema. Tuko hapo kwa makusudi, uko hapo kwa makusudi, uko hapo kwa malengo. Mwalimu uko hapo kwa malengo. Bwana asifiwe. Mwanafunzi uko hapo kwa malengo. Saidianeni, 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 saidianeni.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mambo mawili unaondoka nayo asubuhi ya leo. Uko tayari kuyaombea haya? Kumbuke Mungu wakati wote. Asubuhi anza na Bwana, jioni maliza na nani? Na Bwana. Ukipata nafasi binafsi, muda uwe free, unaenda, wengine wanaenda break, unatafuta dakika 5 tu. Nafurahi wengine wanakujaga pale ofisini kwangu, "Pastor, nimekuja kuomba." Omba, tafuta uso wa Bwana. Usubiri wakati wa matatizo, utakuwa umechelewa. Tafute Mungu wakati wote. Na tunaenda kuomba.
Nani? Wa Mwokozi. Even friends wasikutenganishe na upendo wa Mwokozi. Yusufu alikuwa gerezani, lakini hiyo haikuzuia yeye kumtafuta Bwana. Haikuzuia yeye kuvunja mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo matatizo yote ya duniani hapa yasikuzuie wewe kukutana na Mungu. Bwana asifiwe. Facebook, social media isikuzuie kuomba, kusoma neno la Mungu. Kuna wengine hapa social media zimewazuia kusoma neno la Mungu. Ukianza kusoma Biblia tu mara WhatsApp imeingia pale. Ukianza maombi tu mara si tamthilia, mara Yanga na Simba. Ndio sio, poleni Simba, lakini ndio hivyo ilikuwa hivyo. Marafiki zangu, Bwana asifiwe. Tafute Mungu wakati wowote. Tafute Mungu. Shika jirani yako, tunaenda kuomba. Mwambie unapenda nikuombee nini leo. Mwangalie vizuri basi. Ukiweza unaweza kumhagi tu. Sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Sio dhambi. Mwangalie vizuri, mwambie unapenda nikuombee nini leo. Tazame. Tazame kwa upendo, upendo wa Yesu, sio mengine. Bwana asifiwe. Mwambie ungependa nikuombee nini leo. Usiangalie mimi, mimi nakwambia muangalie huyo mtu, sio mimi. Usiangalie mimi, muangalie jirani yako. Wachana na simu. Muangalie jirani yako wakati wa maombi huu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuomba. Bado na dakika kama 10, lakini nawatoa mapema leo. Omba, omba kwa dakika 3. Omba. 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 Omba.
Nibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kukumbusha kuwa tukumbuke wewe wakati wote, lakini umetukumbusha tuwapende hata wale ambao wametusahau, pengine hata kututendea mabaya. Tuendelee kuwatendea mema katika utukufu wa jina lako. Tuwaombee mema, na hivyo naomba Bwana uwasaidie marafiki zangu hawa, uwasaidie kuendelea kukumbuka wewe, na uwasaidie kuendelea kutendeana mema katika utukufu wa jina lako. Na Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza sote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi Bwana.